Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB ni taasisi ya umma chini ya Wizara ya Ujenzi iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 17 ya mwaka 1997 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2002. Bodi hii ilianzishwa kwa madhumuni makubwa ya kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma za makandarasi katika mazingira ya soko huria. Katika kutekeleza azma hiyo, bodi imepewa majukumu makuu matatu ambayo ni kusajili makandarasi wa aina zote, kudhibiti shughuli na mwenendo wa makandarasi wote, pamoja na kujenga uwezo wa makandarasi wa ndani. Huu ni muhtasari wa utekelezaji wa shughuli zilizopangwa kwa robo tatu ya mwaka wa fedha 2023/2024 kuanzia tarehe 1 Julai hadi Aprili 30 mwaka 2024. Usajili wa makandarasi. Bodi imehakikisha inasajili makandarasi bora kwa kuzingatia vigezo vinavyoendana na wakati uliopo ili kupata makandarasi wenye sifa na uwezo wa kutekeleza kazi za mikataba ya majenzi mbalimbali. Katika mwaka wa fedha 2023/2024 kuanzia tarehe 1 Julai 2023 hadi Aprili 30, 2024, bodi ilisajili makandarasi wapya 1652 wa fani na madaraja mbalimbali, sawa na ongezeko la makandarasi 145 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2022/2023 ambapo jumla ya makandarasi 1507 walisajiliwa. Hii inafanya idadi ya makandarasi hai kufikia idadi ya 12,409. Ongezeko la makandarasi wapya waliosajiliwa mwaka wa fedha 2023/2024 lilisababishwa na ongezeko la maombi ya usajili wa makandarasi yaliyopokelewa mwaka 2023 linganisha na yaliyopokelewa kwa mwaka 2022. Pia baadhi ya waombaji waliopitishwa na bodi mwishoni mwa mwaka 2022 walifanya malipo ya ada za usajili mwanzoni mwa mwaka 2023 na hivyo kuhesabika katika usajili wa mwaka 2023/2024. Ongezeko hili limechagizwa na sera na mikakati ya kuhamasisha na kukuza ushiriki wa makandarasi wazawa katika sekta ya ujenzi. Hii ni pamoja na kutoa fursa sawa za zabuni na mikataba kwa makandarasi wa ndani na kusisitiza juu ya umuhimu wa kutumia wazawa katika miradi ya maendeleo. Usajili wa miradi. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/2024 kuanzia tarehe 1 Julai 2023 hadi Aprili 30, 2024, bodi ilisajili jumla ya miradi ya ujenzi 3577 yenye thamani ya shilingi trilioni 6 na bilioni 910, miradi 3449 sawa na asilimia 96.4 yenye thamani ya shilingi trilioni 2 na bilioni 847.9 sawa na asilimia 41.2 iliyofanywa na makandarasi wa ndani dhidi ya miradi 128 sawa na asilimia 3.6 yenye thamani ya shilingi trilioni 4.063 sawa na asilimia 58.8 iliyofanywa na makandarasi wa kigeni. Hii inatokana na uwekezaji mkubwa wa serikali katika ujenzi wa miundombinu ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miradi ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege. Hii ni ishara kwamba makandarasi wa ndani wanashiriki vyema katika miradi mbalimbali inayotokana na uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika miundombinu. Makandarasi wa ndani wameshiriki miradi hiyo moja kwa moja au kupitia makandarasi wa kigeni kwa kufanya kazi kama subcontractors. Kujenga uwezo wa makandarasi. Katika kujenga uwezo wa makandarasi, mambo mbalimbali yamefanyika na CRB ikiwemo mafunzo kwa makandarasi. Katika mkakati wa kukuza uwezo wa makandarasi, bodi imeendelea kutekeleza mkakati wa kuendeleza makandarasi kwa kuendesha kozi nne za mafunzo kupitia mpango endelevu wa kutoa mafunzo kwa makandarasi, yaani Sustainable Structured Training Program SSTP. Kozi zote zilihudhuriwa na jumla ya washiriki 699 zilifanyika katika mikoa ya Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam. Lengo la mafunzo haya yamejikita katika kukuza uwezo wa makandarasi kushindana katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Ubia. Mafunzo ya ubia yalifanyika katika mkoa wa Mtwara kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 26 Januari mwaka 2024. Jumla ya washiriki 41 walihudhuria katika mafunzo hayo. CRB pia imeendelea kuhimiza makandarasi kuunganisha nguvu kwa njia ya ubia, yaani joint venture JV, ili kuwawezesha makandarasi wa ndani Kushiriki katika utekelezaji wa miradi mikubwa inayotokana na uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Faida kubwa inayotokana na makandarasi kuingia katika ubia inabaki hapa nchini na kusaidia kuinua uchumi wa taifa ukilinganisha na miradi inayotekelezwa na makandarasi wa kigeni. Ushiriki wa makandarasi katika miradi mikubwa ya serikali. Bodi imeshuhudia uwekezaji mkubwa wa serikali katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali inayotekelezwa katika sehemu mbalimbali nchini. Miradi hii mikubwa inatekelezwa na makandarasi wa kigeni na pia wa ndani. Utekelezaji wa miradi hii mikubwa pia ni fursa ya kazi kwa makandarasi wa ndani. Pale miradi inapotekelezwa na makandarasi wageni, makandarasi wa ndani hushiriki kwa kufanya kazi kama subcontractors. Lakini pia hujifunza matumizi ya teknolojia ya kisasa pamoja na kujenga uzoefu na ujuzi mpya katika utekelezaji wa miradi mikubwa. Mfuko wa kusaidia makandarasi CAF, yani Contractors Assistance Fund. Bodi imeendelea kuimarisha mfuko wa kusaidia makandarasi Contractors Assistance Fund kwa lengo la kuwasaidia makandarasi wa ndani kupata dhamana za zabuni, yani bid security, malipo ya awali advance payment guarantees kutoka CRB kwa kushirikiana na benki ya CRDB. Utaratibu huu umewezesha makandarasi wa ndani kupata dhamana na hivyo kushiriki zabuni na fedha za kuanzia kazi kwa urahisi zaidi. Mtaji wa mfuko huu wa kusaidia makandarasi umekuwa ukiongezeka kila mwaka. Mtaji wa mfuko uliongezeka mpaka shilingi bilioni 4.118 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Kwa kasi hii ya ongezeko la makandarasi nchini ni ishara kwamba kazi inaendelea chini ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba nchi inafunguka kupitia uwekezaji wa miradi ya kimkakati ambayo inagusa maisha ya kila Mtanzania.